Udhaifu. Ni timu nzuri kabisa, wana wachezaji wazuri na wana wachezaji bora, lakini linapokuja swala la timu ya Watanzania hakuna wewe ni nani, hakuna wewe ni nani, kwa sababu hata Watanzania wenyewe pia wanataka TRA United Sports Club ndo tuwe mabingwa wa hii ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara. Unajua kuna ule wakati mtu ukifika huna namna, lazima ufanye nini?
Lazima ufe.
Lazima ukubali. Sawa, sio lazima ufe, lazima ukubali. By then swala la kifo hicho tunasema kabisa kwamba ni lazima, kwa sababu tumezaliwa kwa ajili ya nini?
Ya kufa.
Kwa ajili ya kufa. Umeelewa? Yaani wewe kama wewe ni binadamu unapumua, umenielewa? La tarajia kabisa kwamba inawezekana ukifikisha miaka 70 kama maandiko yanavyosema kwa ndo mwisho wako. Lakini kama Mungu akisema wewe akupende kukupa heri zaidi mpaka miaka 80 unafanya nini? Unafika. Kwa hiyo swala hilo ni kitu ambacho hatuwezi kuliepuka. Ni sawa sawa na huwezi kukwepa kulipa kodi. Umeelewa? Yaani katika vitu ambavyo binadamu huwezi kukwepa. Huwezi kukwepa kifo, huwezi kukwepa kulipa kodi. Sawa?
Tatu, huwezi kuwepo kushangilia TRA.
Yes, pia ya umeelewa? Yaani una akili sana, nipe tano.
Sahau oi.
Yaani una akili kupita maelezo. Umenielewa? Kwa hiyo katika yes, kwa hiyo katika hivyo vitu vyote hivyo vinatuhusu sisi Watanzania wenyewe, si ndio? Yaani vitu sisi Watanzania ambavyo vinafanya nini vinatuhusu. Kwa hiyo wewe usio na wasiwasi kusema kwamba mbona kuna fulani, kuna fulani, kuna Simba, kuna nani.
Kuna Yanga, kuna Simba, kuna Azam, kuna Singida.
Why TRA? TRA atakwenda kuwashangaza. Ukumbuke sisi hatupo kwenye ligi kwa bahati mbaya, na hatupo kwenye ligi kwa ajili ya kuongeza idadi ya timu. Tupo kwenye ligi la kuambia kabisa kwamba sisi tunaufahamu mpira. Na uzuri ni kwamba TRA nzima, mamlaka ya mapato Tanzania TRA, tukianza na kamishina mkuu Yusuf Mwenda, anaujua mpira. Ukikaa naye yule, ukiwaambia historia, atakusimulia ni vilabu vingapi ambavyo yeye ameweza kuwa mwanzilishi. Umeelewa? Na yeye ndio mbeba maono ya kuwepo kwa hii TRA United Sports Club. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba hakuna kitu Tanzania hii TRA sisi tunashindwa. Hakuna.
Ulizungumza kwamba baada ya mchezo wenu na Yanga wao walifurahia sare, walifurahia
Hapo ndo umeamua kupashikilia. Hivi hata wewe ukitoa sare na sisi huwezi kushangilia?
akizipata
Tuashumu wewe sasa ndo timu ya mpira. Wewe utoe sare na TRA United Sports Club huwezi kushangilia? Si lazima ushangilie, lazima ushangilie.
tegemea, hizi taarifa zikimfikia Ali atashangaa
Yaani lazima ushangilie kwa sababu umetoka sare na timu kubwa, umetoka sare na timu ya Watanzania. Unaelewa sijui? Ina maana unajua kabisa kwamba mimi hapa leo nilikuwa nakufa, mimi hapa leo nilikuwa napigwa. Na ndio maana hata kuna wakati walitamani wabadilishe hata jezi. Yaani jezi za TRA United Sports Club wavalishe wale, alafu wale tuvalishe sisi. Tukawaambia hapana, tuna mechi ya ligi. Ile mechi ya ligi ipo.
mmewakimbiza vibaya,
Kwa hiyo sisi kwa kusema ukweli tunajivunia sana. Tuna timu nzuri mno. Umenielewa sijui? Yaani sisi tuna timu ya ushindani. Tuna benchi la ufundi la ushindani. Kwa hiyo mimi wale walionichora kibonzo wakiamia kwamba mimi nimelala usingizini eti hivi ninaota, jamani.
kama umechorwa tena.
Mimi ile sijaota. Mimi ile nilikuwa nimeongea kabisa kwamba TRA tunachukua ubingwa. Mimi hiyo sio ndoto. Yaani ni kitu ambacho kuna mtu mmoja alichukua kombe la CECAFA, ilimbidi aweke paredi.
Unamzungumza Hussein Masanza na Singida Black Stars.
Mimi sijui. Kuna mtu alichukua, sikwambia.
Mimi nasema hujui unaogopa nini?
Sasa ndio hao mabingwa
Si ndio hao mabingwa?
Kuna mtu alichukua kombe la nini? La CECAFA.
Singida hiyo.
Sawa, akafanya paredi. Ina maana yule alikuwa na ukame. Umeelewa?
Wewe TRA
Yaani yule ana ukame. Kwa sasa na sisi TRA tuna ule uhitaji wa kuchukua kombe.
Sio ukame.
Tuna ile nia ya dhati kuchukua kombe. Umeelewa? Sisi tuna timu ya staff TRA, sawa?
Hakuna ukame kwenu.
Ishachukua makombe.
Ah, okay.
Sawa, ukienda kwenye ofisi ya timu pale unakuta kuna makombe ambayo TRA staff walishafanya nini? Walishabeba. Kwa hiyo sisi tukichukua kombe la ligi ya NBC soka Tanzania bara tunakwenda kuongeza makombe ya TRA.
Ah, nyinyi
Nimeona juzi umesema wewe ndio msemaji pekee ambaye una ofisi pale Posta. Baada ya sasa hivi kuja TRA, inawezekana pia ndio msemaji unajiongeza.
Mimi yani niseme kwamba mimi nishawaambia kwanza mimi ndo rais wa wasemaji wa vilabu vyote barani Afrika.
President.
Ushanielewa eh? Lady President ndo mimi hapa. Umeelewa eh? Kwa sababu ukizungumzia TRA United Sports Club unazungumzia timu ya Watanzania. Unazungumzia timu ya walipa kodi. Umeshanielewa eh? Sawa? Na sisi tuna kodi za hapa na kodi za kimataifa pia. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia mimi ndo rais wa wasemaji wa vilabu vyote katika ukanda huu wa Afrika.
Kuna wengine wanaweza wakakataa, kuna wengine wanaweza wakakataa.
Mimi ndo rais wao. Sawa eh?
Kuna makomando, kuna wenye viti wasemaji
Lakini pia ni mimi, lakini nini? Yaani nimeshakwambia achana mwenyekiti, achana na katibu, achana na mhasibu.
hadi komando.
Mimi ndo rais.
Wakubali wakatae hiyo.
Sawa eh? Yaani huyo komando mwenyewe yuko chini yangu.
Ah, kwa Mediali amenene komando wako wewe rais au?
Mwenyekiti naye yuko chini yangu. Yani wako, yani wewe wale wananilinda mimi.
Okay.
Umeshanielewa? Yani wale sasa hivi wanakaa wanafikiria Christina Mwagala, semaji la walipa kodi, Madam President wa vilabu vyote, anazungumza nini? Umenielewa sijui? Wanafanya nini? Wanafikiria. Halafu mimi ndo semaji ambao lina ofisi Posta. Wengine wana ofisi wapi? Jangwani. Wengine wana ofisi Kariakoo, wengine wana ofisi wapi? Singida, wengine wana ofisi Mwenge. Umeelewa sijui? Kwa hiyo hapo ndo tunapokuja kuweka ule utofauti. Kusema ukweli tumejiandaa vizuri. Ndio maana hata asubuhi mmefika hapa mmekuta wachezaji walikuwa wanafanya nini? Mazoezi. Na walikuwa wanajiandaa kwa sababu tuna mechi mbili kwa mwezi huu wa 10. Tuna mechi tarehe 22 dhidi ya Mashujaa, tunazitaka pointi 3. Tuna mechi tarehe 30 dhidi ya Simba Sports Club kama ratiba haijabadilika. Sawa eh? Lakini hata kama ratiba ingebadilika ingekuwa mwakani. Mwisho wa siku lazima tufanye nini? Lazima tucheze nao, lazima tuokote. Umeelewa eh? Yaani lazima tucheze nao na lazima tuokote. Kwa hiyo yani lazima tuokote na lazima tucheze nao. Kwa hiyo mimi ninachopenda kuwaambia Watanzania sasa hivi tuwe tayari kwa ajili ya mwezi huu wa 10. Huu mwezi wa 10 una matukio mengi makubwa. Sawa eh? Tunaanza na mechi yetu dhidi ya Mashujaa. Tuna tarehe 29 uchaguzi. Kwa hiyo tunatoka kupiga kura tarehe 29, tarehe 30 tunampiga Simba.
Hebu zungumza na mashabiki.
Watanzania wote, kwa sababu tukizungumza TRA United Sports Club tunazungumzia Watanzania wote. Tunazungumzia walipa kodi wote. Kwa hiyo nipende kuzungumza na Watanzania wote kwamba wasiwe na wasiwasi. Wasiwe na wasiwasi. Sasa hivi kama mtu ana suti aliyeishona, anataka kushona suti mwezi wa 12 kwa ajili ya Christmas na mwaka mpya, aongeze kipimo. Yaani kama sasa hivi ana kilo 10, basi aongeze kipimo cha mita 5. Kwa sababu inaweza kafika mwezi wa 12 umeshona suti sasa hivi mwezi wa 10, tubakiza mwezi mmoja almost na nusu tuweze kumaliza mwaka, Mungu atufikishe salama. Kwa hiyo sasa hivi unaposhona nguo yako, shona nguo jiwekee space. Kwa sababu mpaka tunakwenda kwenye break, sisi tutakuwa tunaongoza ligi. Yaani mpaka tunakwenda kwenye break ile kupisha kombe la Mapinduzi, ile Januari tunakwenda kwenye mapumziko pale. TRA United Sports Club tutakuwa tunaongoza ligi. Kwa hiyo sasa pale ndio muda ule wa kula Krismasi, wa kula mwaka mpya. Kwa sasa kama wewe suti umeshona, unatakiwa kuongeza size kidogo ili ikifika siku ya mwaka mpya basi suti sikubane na wakati umeshashona suti mpya. Kwa hiyo kingine napenda kuwaambia Watanzania wenzangu, tuendelee kulipa kodi kwa maendeleo ya nchi yetu, kwa sababu tunapolipa kodi tunaleta maendeleo katika nchi yetu. Maendeleo yote ambayo tunayaona ni kwa sababu yanatokana na kodi zetu ambazo tunazilipa. Kwa hiyo sisi kauli mbiu yetu TRA United Sports Club tunasema kwamba kodi yetu maendeleo yetu, kama ambavyo hii t-shirt ilivyoandikwa, kodi yetu maendeleo yetu. Na ukinunua kumbuka kudai risiti, na ukiuza kumbuka kutoa risiti, kwa sababu ndani ya risiti ndiyo kuna kodi yako wewe, au ndio kuna kodi ambayo inaleta maendeleo katika nchi yetu. Otherwise, kingine ninachopenda kuambia Watanzania, ubingwa ni wa kwetu. Tarehe 22 tunachukua pointi dhidi ya Mashujaa. Tunajua mechi ni ngumu, na ukiangalia Mashujaa amepata ushindi katika mechi zake ambazo amecheza. Kwa hiyo hatuendi kama mechi nyepesi, tunakwenda kama mechi ngumu, mechi yenye ushindani, lakini mwisho wa siku mapigo na mwendo lazima tuwaambie huku kuna pira kodi, pira mapato, pira risiti, pira makadirio. Lakini pia tarehe 30 lazima tuokote. Yaani lazima tuokote tarehe 30. Lazima tuokote, lakini pia tunaupiga mpira mwingi. Yaani lazima tuambie kwamba hapa kuna pira kodi, pira mapato, pira risiti, pira makadirio.